Naam, kufuatiwa kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi, divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amemfutia kesi mashtaka yote ya uhujumu uchumi na ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu katika Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa sababu hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakufikishwa mahakamani leo kwa sababu mshtakiwa wa nne Freeman Mbowe ni mgonjwa, kwa mujibu wa taarifa ya afisa magereza. DPP ameondoa mashtaka hayo mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 ambapo washtakiwa hao leo walipaswa kuanza kujitetea, lakini hawakuweza kufikishwa mahakamani kwa sababu mshtakiwa namba 4 ambaye ni Freeman Mbowe ni mgonjwa. Mahakama Kuu imemwachia huru mwenyekiti wa Chadema Taifa pamoja na wenzake watatu waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Pia jaji kaagiza vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani wakati wa kesi navyo kuachiwa. Hii ni taarifa njema kwa wanachadema wote. Ukiangalia mara baada ya kutangazwa hii taarifa, watu ambao walikuwa wamekusanyikana mahakamani walianza kupiga shangwe na kelele la furaha kuashiria kwamba angalau Freeman Mbowe kaachiwa huru na mambo mengine yataenda sawa, akiwa ni mwenyekiti wa Chadema. Hii ni Henge TV, nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kama unatapata updates na matukio mbalimbali ya michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania.